Yes. Unachotakiwa kufanya wewe ni kununua tu kifurushi kwenye line yako ya Vodacom ili uweze kupata mara mbili ya kile ambacho umekinunua, either ni MB ama GB.
Ndio.
Ni nyota 149 nyota 01 reli. Fanya chap chap right now, yani ni data datani. Yani ukipata internet 1 GB basi unapata 2 GB kwa bei ile ile kama happy hour fulani hivi yani.
Bwana. So mchezo mzee wangu.
Sio mchezo mzee wangu, yani hatari hatari.
Bwana data datani bwana, mzigo wa Vodacom.
Oya, mimi nataka kujua kitu kimoja. Dea, wewe unakulaga chips?
Sinasema naweza kabisa kwa mwezi mara moja, sababu sisi
Ngoja kwanza.
Kwa nini uzimii yani?
Ngoja, samahani Dea, usicheze mbali na sisi.
Yaani kwa nini uzimii mkua?
Twende sawa.
chips nakulaga ila sio mara kwa mara, umeona? Kwa mwezi inaweza kupita mara moja.
Kwa nini hivi, kwa nini unahisi watu wengi wanahusisha chips na mitikasi ya nguvu za kiumeni?
Usiseme mitikasi, sema la upande wa Kinondoni.
Ah, kote bwana, vipi bwana? Kata simu.
Kinondoni vibanda vingi vya chips.
Lakini mimi chips mimi nakula.
Oh, wewe unakula chips? Sana eh?
Na mazoezi ya kutosha.
Vipi wewe hali yako, umepungukiwa?
Anaangalia sasa hivi sio.
Hebu tujibu straight. Mbona kama tukwepa kwepa hivi?
Sasa hiyo swali kama la ukimwi unaulizwa nao hauna, hamna, unasema gamba ya nao.
Oya, mbona kama chips zinapewa lawama nyingi sana.
Lakini huwezi kuamini chips zege ndo kwanza ni chakula. Unajua watu wanaamua tu kufanya figisu. Unajua chips ukidondoka zako makiwanja hapo, unajua wapikagi chips mayai unajua.
Tusaidie wewe labda. Oya Dea, tusaidie wewe ni wa Kinondoni, unahisi ni nini ambacho kinasababisha takwimu ionekane wanaume wa Kinondoni wapungufu?
Unajua chips mayai, chips mayai. Kinondoni wakazi wengi wametoka toka mbali huko mikoa mingine wamekuja kwetu Kinondoni. Kwa watu tabia zote zinakuwa changanyikeni bana.
Au mnatumia sana mputulu, sijui nini nini, kwa vilemba.
Putululu. Vya kupaka. Watu wanapita shortcut.
Mi nadhani kwa sababu unajua mi kitambo nishafanya fanya kazi Kinondoni.
Baba. Ndio.
Mi nadhani kwa sababu ni sehemu ambayo inajulikana kwa watu wanakula bata wengi sana, umeelewa eh?
Gambere.
Hususan sisi ma DJ, unajua mara nyingi waga tunakula chakula asubuhi, yani sometimes umepiga ngoma.
Kino. Ukipita saa 12 tu wale unakutana na chana.
Sasa Kinondoni yani non stop. Chips yani haziishi. Yani mtu anafunga saa 3 asubuhi, umeona eh?
Back to back hapo mzee wangu. Back to back bwana, back to back.
Kwa watu wengi.
Nasikia vile vibango vya mganga anaongeza nguvu za kiume sijui nini Kinondoni vyote vimeng'olewa sasa hivi nasikia.
Vya kutosha kwenye mistimu. Vya kutosha. Lakini bwana, japokuwa tumeliongelea swala bwana, mimi kwa sababu Dea amekuja hapa mbele, kuna swala limenisikitisha bwana, kwa sababu mzee wetu bwana Joseph Mbilinyi kama anataka kutarajia kuacha muziki.
Nasikia vijana wanaving'oa vile.
Umeona bwana, ngoja nikusomea alichopost katika ukurasa wake wa Instagram. Nimefanya muziki kwa miaka mingi sana sasa. Nakiri umenitoa mbali sana na mimi nimeutoa mbali mpaka hapa ulipofika, na mchango wangu kwenye game la Bongo na African hip hop si haba, lakini kuliko kuwa kimya bila kuwa na active kimuziki, na sasa lazimika kufika mwisho na soon tuweka rasmi mic chini. Umri unasonga na majukumu mengine yanahitaji muda zaidi kuongezeka kwa neema za Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo tunakuja kwenye ile saa, unahisi ni kweli au kiki?
Hii swala anakwambiaje sasa, atuageje? Atoe album au apige concert moja ya moto?
Mimi nadhani kwa heshima ya Sugu nilidhani kwamba atasema anaacha yeye anapumzika mziki, alafu at least hata kama ana lebo, unajua eh?
Atoa.
Kwa sababu hao ndio walikuwa wasanii wa kwanza kabisa
Ndio mzee wangu,
True,
kuinspire watu.
wewe umeongea kitu
kweli hilo nalo
Kwa hiyo sasa
ambacho
jambo.
akisema tuache na albamu, la, sasa hapana sasa.
wewe umewaza mbali, wewe umewaza mbali kuliko Soggy Doggy.
Albamu tushakuwa nazo nyingi sana.
Soggy Doggy kashukuru tu hapa naona. Sasa shukuru nini baada achangie mawazo.
Kwa sababu hamna haja ya kuacha album, tayari ana legacy tayari yeye kama yeye Sugu.
Sasa mwana.
Hamna haja ya concert kubwa kwa sababu tayari ana legacy.
Sasa kwa hiyo
Naona angeacha hata, yeah, true, lebo moja.
yeye akishafanya hivi kina Professor J watafanyaje sasa mzee wangu?
Yaani ilikuwa rahisi sana yeye Sugu kupushi wasanii ambao wanakuja yani, kwa sababu yeye
Hata kutoka Mbeya tu, hata isiwe tu Dar es Salaam, hata kutoka Mbeya kwake huko.
hata kutoka Mbeya, kwa sababu Mbeya wapo wengi unajua eh.
Sema hiyo studio sio Kinondoni wala hiyo lebo.
Sasa mzee wetu kupata mtoto wa pili tu na mziki anataka aache tena. I'm just kidding bwana, mheshimiwa mbunge.
I don't know, majukumu yamezidi, majukumu yamezidi. Sasa mheshimiwa ana pia ana upande wake uweze.
Ndio.
Wewe ujue baya mambo bwana ya muziki yanahitaji time nyingi sana.
Time sana, time za kutosha.
Kweli. Au kute pia amekaa chini na wazee wenzao anamwambia sasa sikiliza bwana.
Maana muziki bwana. Hamna, lakini bwana kina Dre hawachi muziki bwana.
Yuko serikalini?
Yuko serikali ya mtaani.
Na hilo nalo neno sasa hapo.
Hii Arnold Schwarzenegger hivi alivyoingia kwa yeye aliacha kuigiza.
Tuanzie hapo. Unajua suti zinakuwa kabatini nyingi sana.
Misuti mwenyewe anakataga misuti kabatini.
Zile labalaba nini?
Hivi Arnold alivyoanzaga alivyokuwa sijui na nani?
Hata freestyle zinapotea sasa kikasa hizo.
Kabisa, science kuvaa mheshimiwa sasa hivi.
Umeona sasa? Kweli.
Lakini fresh bwana, muona bwana bwana anasema nini kitu kingine hapa, kwa sababu tuko live Facebook hapa, nimeona kwenye DM yangu hapa Zari kama anafuatilia show kutoka South Africa huyu bwana.
Fresh. DM yako sasa hivi.
Alafu zuri ya South Africa, hata mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa zake South Africa sasa hivi kwenye kuapishwa rais mpya wa Afrika Kusini bwana Cyril.
Oya. Tukaangalia nyota tano, zipega hata kulializa.
Baba.